Mafungulio ng'ombe tunakutana na Shababi Benson Kimuren ambaye mwaka 1990 afumbua macho huku biashara ya mnada wa mbuzi ikiwa changamno. Baraste ya ufanisi wa uuzaji wa mbuzi ilikuwa ingalikinda miaka 4 pekee katika kaunti ya Baringo. Miongo miwili baadaye, Benson apata fursa ya kushiriki katika mnada wa mbuzi. Takriban mita 500 tunakumbana na uga wa Kimalel uliokuwa maarufu sana kwa shughuli ya mnada wa mbuzi iliyokuwa ikiandaliwa siku chache kabla ya sherehe za Krismasi. Mifugo ilikuwa ikisafirishwa kwa njia mbalimbali kutoka maeneo bunge 6 katika kaunti ya Baringo ambapo hugawanywa katika makundi yaani boma. Ni katika ugavi wa makundi hayo ambapo mbuzi mmoja anauzwa kati ya shilingi 10,000 na 12,000 kulingana na wanunuzi. Hata hivyo, bei hizo huenda zikaongezeka kulingana na idadi ya wakwasi waliofika katika mnada wakati huo. Mwasisi wa mnada huo Ezekiel Bragatuni aliaga dunia hapo jana, siku moja tu kabla ya soko hili kufunguliwa. Alifanikiwa kuchangisha shilingi milioni 50 kabla ya kusitishwa kwake mwaka 2002. Ukumbuzi 31,863, kondoo 2,518 na ng'ombe 180 wakiuzwa.
Tulikuwa natarajia yeye akuwe leo nini hapa, sababu alikuwa anajua mambo ya Osken na alikuwa na inua bei ya mbuzi zetu.
Viongozi waliohudhuria shughuli hiyo walipongeza mradi huo huku wakiwataka magavana wengine kuchukua mfano wa kaunti ya Baringo kutumia rasilimali zao kujiendeleza,
Mimi nimekuja hapa hasa na nimemnong'onezea Mheshimiwa Rais na pia nimemnong'onezea Rais mstaafu kwamba leo ni birthday yangu, na kwa hivyo mimi nangojea zawadi ya birthday kutoka kwa hawa watu wote.
Mimi nasikia William akisema ya kwamba ati ni birthday yake leo, anatarajia mimi ndio namnunulia mbuzi. Sina shida William, nitakununulia mbuzi moja, lakini ukumbuke ya kwamba birthday yangu mimi pia hukuniletea chochote.
Nilianza kusema mbele, huyu anaweza. Kati ya wanaume wengi, kati ya mama wengi, nikasema ni huyu tu. Watu waengaenga na kwenda kando kando, lakini mwishowe wakafahamu kwamba yale niliyowaambia yalikuwa ya kweli.
400. 400 mara ya kwanza, 400. 400 mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais. 400. 400 mara ya kwanza.
na wote wakaungana katika uuzaji wa mbuzi. Kuporomoka kwa soko la Kimalel mwongo mmoja uliopita kuliletea wenyeji katika biwi la uchochole, lakini sasa wenyeji hawajapigwa kiputwe. Soko la Kimalel liwazi. Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, Kimalel, kaunti ya Baringo.